Divai. Kwa nini Yesu alianza na muujiza? Sio maandiko matakatifu yanasema, maana ambaye alikuwa katika sherehe, ambaye alikuwa ni mkaguzi wa vinywaji, akasema wengine wanaleta divai ambayo tayari imechakachuliwa, lakini wewe umeleta divai ambayo ni safi na bora. Maandiko yanasema Yesu baada ya kutenda muujiza akatoka, lakini fundisha Bwana Yesu Kristo anatufundisha hapa ilikuwa ni aje, au kwa nini Yesu alianza na mfano wa maji kuwa divai. Yesu anatuelekeza kwamba kazi yake ilikuwa na hii na kuja kama ifuatavyo. Ukisoma katika maandiko tunapata stori ya mtu mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Simoni. Huyu Simoni alikuwa ni farisayo wa dini. Kwa sasa hivi unaweza kusema alikuwa ni maimamu, shehe, paroko, mchungaji au mwinjilisti. Alikuwa ni uongozi katika kanisa au katika msikiti au katika hekalu au katika sinagogi, vyovyote vile ambavyo unatambua, kikubwa kiongozi yoyote wa dini. So maandiko nasema huyu Simoni alikuwa ni kiongozi wa dini, alimpa mwaliko Yesu Kristo aende nyumbani mwake ale dina pamoja na yeye. So maandiko nasema